Amejibu kwa wakati.
Amejibu kwa wakati.
Jamani Yesu,
Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Ananipenda mimi.
Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo.
Yesu
Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Kaniokoa mimi.
Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo.
Yesu
Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati.
Amejibu kwa wakati.
Jamani
Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi.
Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati.
Amejibu kwa wakati.
Jamani Yesu.
Amejibu haja ya moyo.
Come on.
Jamani Yesu.
Chezee Bwana. Aha. Hapo hapo twende. Aha. Wapi vigelegele? Ai. Aha. Aha, aha. Wapi vigelegele? Oh, mimi ni kinare. Yeah, kinare. Mimi ni kinare. Yeah, mimi ni kinare. Yeah, kinare. Mimi ni kinare.
Mimi ni wajue. Mimi ni wajue. Mimi ni wajue. Mimi ni wajuu sana. Mimi ni wajue. Mimi ni wajue.
Yeah, mimi ni kinare. Yeah, kinare. Mimi ni kinare. Yeah, mimi ni kinare. Yeah, kinare. Mimi ni kinare.
Ah, mimi ni kinara. Mimi ni kinara. Mimi ni kinara. Ah, nimeinuliwa na Bwana. Nimeinuliwa. Nimeinuliwa.
Come on. Aha, aha. Wapi vigelegele? Tunaenda. Eh. Aha. Aha, aha. Hapo. Unapiga shangwe kwa Yesu, haleluya. Ai. Yesu ameniinua, eh. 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 Yesu mimi ni kinara. Kinare. Mimi ni kinara. Mimi ni kinara.
Vigelegele kwa Bwana. Aha. Twende hapo. Aha, aha. Nione kucheza mbele za Bwana. Come on. Aha. Ehe, ehe. Yesu ameniinua, eh. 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 Yesu ameniinua. Eh, mimi ni kinara. Eh, kinara. Mimi ni kinara. Eh, mimi ni kinara. Eh, kinara. Mimi ni kinara.
Mimi ni kinara. Mimi ni kinara. Mimi ni kinara. Nimeinuliwa na Bwana. Nimeinuliwa. Nimeinuliwa.
Hapo. Aha. Wapi vigelegele?
Chi, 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 swa, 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 swa.
Hapo, hapo, hapo.
Aha.
Ai. Aha. Hapo, hapo. Come on. Ai. Yesu ameniinua, eh. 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 Yesu ameniinua. Eh, mimi ni kinara. Eh, kinara. Mimi ni kinara. One more time. Yeah, mimi ni kinara. Yeah, kinara. Mimi ni kinara. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya. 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 Tuwe tayari kumwabudu Bwana. Tamani kukaa uweponi mwake siku zote za maisha yako. Daudi alimwambia Bwana, nifanye kama nguzo hemani mwako. Tamani kukaa uweponi mwake. Mwambie Bwana, uweponi mwako kuna amani. Mwambie tena, Bwana, uweponi mwako kuna amani. Kuna amani. Mwambie Bwana, na mimi napenda nikae hapo. Mungu mwenye rehema. Kae nawe uweponi mwako, Nikae uweponi, mwambie Bwana, Bwana uweponi mwako, uweponi mwako nikae milele, uweponi mwako milele,
Hautambulikani. Mawazo yetu na fikra zetu zina ukomo, lakini mioyo yetu na nafsi zetu, e Bwana, zimechagua kukupenda wewe. Nawe Mungu unaye sirini, unaijua mawazo ya mioyo yetu, unayeona hali za mioyo yetu, unaitazama vilindini vya mioyo, maana ndiwe uliyetuumba. Unajua ya kwamba mioyo yetu leo tumeielekeza kwako, kukusifu, kukushukuru, kukuabudu wewe uliye Mungu mtakatifu. Tunaliadhimisha jina lako na kulitukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya uweza, upendo na nguvu zako katikati yetu, na tunakiri ya kwamba hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Wewe ni Mungu yetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Mioyo yetu inajua sana, nafsi zetu zinajua sana ya kwamba umetuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, na thamani zako, fikra zako kwetu ni kubwa kuliko mchanga wa bahari. Wewe ni mwanzo, tena wewe ni mwisho wetu. Wewe ni Baba yetu uliye mbinguni. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu, kufunua akili zetu zipate kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunatiisha kila fikra ipate kukutii wewe Kristo Yesu, na ule mwangaza wa nuru yako ya Injili umzukie kila mmoja wetu kwa kiwango chake na uwezo ambao umeweka ndani yetu, tupate kuelewa na neno lako, na zaidi linapokaa ndani yetu lifanyike mwili, ili litusaidie kuishi maisha ya kukupendeza wewe, ya ushindi hapa duniani na baadaye kuona uzima wa milele. Pokea sifa kwa ajili ya mwaka huu wa 2024 ambao unaisha. Mungu, wewe ni mwaminifu sana, umetubeba kuanzia Januari hata sasa ni Desemba. Umetubeba Desemba toka tarehe 1, sasa ni katikati ya mwezi huu. Tunakuamini kutuvusha mwaka huu salama. Tulivyopita katikati ya ubonde wa uvuli wa mauti, wewe umekuwa ni mchungaji wetu na Bwana wetu. Umetubeba kwenye mikono ya malaika zako, na sasa Mungu umetupa uhai huu, na tunasema wewe ni Ebeneza. Tunakuamini kutuvusha mwaka ujao wa 2025. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaubariki mwaka ujao kwa miezi yake yote, kwa majina yake na siku zote ambazo utatupa kuishi. Tunakutukuza kwa sababu tunajua kusudi lako ambalo umeliweka kwa ajili yetu kwa mwaka ujao itakuwa ni kweli, naamini na malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tukuzwe msalaba wako, tukuzwe neno ambalo umetupa litusemeshe siku kwa siku, litukuzwe damu yako na mwili wako, na katika jina la Kristo wa Nazareth aliye hai, na wote tuseme amen. Amen. Asante sana watu wa Praise. Unaweza ukakaa taratibu, unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Asante sana, Mungu awabariki. Kama
Haya watoto, mje tuombe pamoja nanyi ili nanyi muende kwenye madarasa yenu nanyi mkajifunze neno la Mungu kwa ukuu wake na heshima yake. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya vijana na watoto. Neema yako imeachiliwa kwao na mamlaka yako ya mbinguni inatenda kazi pamoja nao. Sauti zao zinasikika mioyoni mwako Baba wa mbinguni. Nami nawakabidhi mikononi mwako, wafundishe kama vile ulivyoandaa na ulivyoandaa walimu wao. Neema yako wafunike na baraka zako ziwe pamoja nao. Pendo wako usiwe na kikomo, uendelee kuwalinda na kuwabariki. Nami nawakabidhi mikononi mwako, watunze sana kwa nyakati hizi na majira yote. Akubariki ni Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Siku zote jifunze neno lake na neno lake kae kwa wingi mioyoni mwenu. Amen. Twende kwa amani ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa nafasi ameyonipa kusema na wewe leo. Ni siku nzuri ya Bwana ameifanya, na tunamwamini Mungu kwa kile ambacho ametuandalia kwa kipande hiki cha siku ya leo. Na nimshukuru Baba Canon kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kusema na wewe siku ya leo. Mshukuru pia na nafurahi kumuona kwenye ibada hii. Tuliongea jana usiku, alikuwa sehemu fulani, na ndivyo namshukuru Mungu kwamba amemwezesha kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaungana na Baba Masala Kulangwa kwa shukrani zake za uponyaji. Mungu ni mwaminifu sana na tuendelee kumwamini kwa uponyaji. Anachokizungumza ni muujiza unaotembea na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Simpigie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo makubwa katikati yetu na anachohitaji ni kumwamini tu, na hakuna aliyemtumikia Mungu akapata hasara. Tunasikia anakwambia ana miaka 34 toka amekuwa kasisi. Huo ni utumishi uliotukuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akarejesha miaka ambayo ilikuwa karibu ikatishwe. Anaweza akakuongezea na wewe 15, 20 kama umetumika kwa uaminifu. Uwe na kitu cha kwenda nacho mkononi kwa Bwana. Amen. Kwa naongea na mtu mmoja asubuhi, naye ananipa ushuhuda wa mama yake ambaye alifanyiwa nafikiri operation, na ilikuwa inasemekana baada ya ile operation atakaa siku nafikiri 5 ICU, na itamchukua mwaka mzima kutembea. Lakini alikuwa ananipa ushuhuda asubuhi baada ya ibada ya kwanza, anamshukuru Mungu kwa maombi ambayo yamekuwa yakifanyika, kwa sababu alifanyiwa operation na nafikiri anavyonieleza ndani ya muda mchache sana, ndani ya muda mchache ameweza kusimama, na ule mfupa ambao ulikuwa inasemekana labda watasubiri mwaka mzima ili uunge, wamefanya x-ray nafikiri imeonekana tayari 60% umeunga, 60%. Bwana Yesu asifiwe. Na usifikiri ni kijana mdogo kwamba mfupa wake unaunga kiharaka haraka, hapana. Ni mama ana miaka 80, ana miaka 80 na zaidi. Kwa hiyo Mungu anatuhudumia kwa jinsi ya ajabu sana. Amen. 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 Kama una shida kama hilo, mwamini Mungu pia kukuhudumia au kuhudumia jamaa zako. Mungu yuko anafanya kazi kila siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini kipekee niliwaambia wale wa ibada ya kwanza asubuhi, kiutaratibu ambao tulikuwa tumeweka na tunaamini tunaongozwa na Roho Mtakatifu kama wewe, ratiba yetu ya huduma kwa mwaka huu ilikuwa inaishia jana. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho kwa semina ya vijana, na leo tulikuwa tunafanya tu tathmini ya mwisho na timu kwa ajili ya ratiba nyingine za mwisho wa mwaka na mapumziko ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo huduma yangu nyingine baada ya jana nilikuwa nategemea kusimama mwakani, labda kwa mipango mingine ya Mungu ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo nilivyoambiwa kusimama leo ilinipa shida kidogo kuamua, na lakini baadaye Mungu akanisemesha kwamba niseme na wewe leo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwangu ni privilege, kwangu ni heshima, kwangu ni nafasi ambayo Mungu amenipa tena ya kuongeza siku nyingine ya kusema zaidi ya ile mipango ambayo nilikuwa nayo. Na siku zote nafasi ya namna hii inavyokuja, namwamini sana Mungu ya kwamba inakuwa ina kitu ambacho ameamua kukiachilia kwangu, lakini kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumekuwa na semina nzuri ya vijana, na nikusihi wewe ambaye haufiki, fanya muda kufika kwenye hizo semina. Lakini tuna mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekuwa nikisema, tumeanzisha kule YouTube. Kama bado haujajiunga, jiunge kule upate haya masomo ya kujie kwa muda na upate muda wa kujifunza kama ratiba yako imebana sana. Vijana wa timu wako hapa, kama unapata shida ya namna ya kujiunga wanaweza kukusaidia kusubscribe kule YouTube na Instagram. Na nilikuwa naangalia kwa rekodi za jana, nafikiri tuna video za masomo karibu 150. Ukiweka ile ya jana tutakuwa tuna video za masomo sasa 150 toka mwezi wa 6 ambapo tumefungua ile account. Nafikiri ya jana na somo la leo zitafanya hiyo idadi ya 150. Kwa hiyo Unaweza kuona ukitoa yale masomo mafupi mafupi ambayo tunayatoa yako kama 6 nafikiri au 8, una masomo karibu 142 ambayo tayari yako kwenye ile akaunti yetu ya YouTube. Huo ni mtaji mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pata muda, jiunge, subscribe, ukitaka tukusaidie, kusaidie taratibu kadri unavyopata bando lako, weka bando, sikiliza yako masomo ya uchumi, yako masomo tunayatoa kila Ijumaa saa 9 jioni. Kuna somo ambalo tunaweka linakwenda dakika kati ya 25 mpaka 35, mara chache linafika dakika 40, lakini tumelipa muda huo mpaka dakika 35. Linaitwa Neno la Uzima. Kila Ijumaa saa 9 linakuwa hewani. Mafundisho yote tunayofanya Jumapili hapa na maeneo mengine kufika Jumatatu jioni tayari yanakuwa yamewekwa kwenye ile account. Kwa hiyo hata somo la jana, leo, kabla ya siku kuisha, naamini litakuwa tayari kwenye ile account. Endelea kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka ujao Mungu anatupa kufanya jambo jingine kubwa zaidi, na tayari tunaendelea na mipango nalo ya jinsi ya kulifanya. Lakini mwaka ujao, kumbuka ile dira yetu ya kwamba ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka ujao Mungu ananipa kwa kusemesha kitu cha kiuchumi kila siku. Kila siku nitakuwa nafundisha kitu cha uchumi, na tunasimamia ule mstari wa Mathayo sura ya 6 anaposema, utupe leo riziki yetu, tupe leo riziki yetu, tupe leo mkate wetu wa kila siku. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi ambacho kinaitwa riziki yetu ya kila siku. Riziki yetu ya kila siku kitaruka kila siku saa 12 asubuhi, saa 12 asubuhi, na tuna kilimiti hakitazidi dakika 10. Itakuwa kati ya dakika 7 mpaka dakika 10. Kwa hiyo itakuwa ni neno la siku, neno la siku. Tutaendelea miaka mingine, lakini mwaka ujao tayari Mungu amenisemesha mwaka mzima nitakuwa nazungumzia mistari ya uchumi kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima, kila siku dakika 7 hadi 10, haitazidi dakika 10. Kwa hiyo fuatilia. Na tutakuwa na mawazo 52 ya kiuchumi ambayo tutaongea mwaka mzima, kwa maana ya kwamba kila wiki itakuwa imebeba wazo lake, kila wiki itakuwa ina wazo la kiuchumi, alafu kila siku ina mistari ambayo tunaisimamia na nitakuwa naichambua maana yake nini kila siku kulingana na hilo wazo la wiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na hilo wazo la wiki, maana yake tutakuwa tuna mawazo 52 kwa mwaka ujao ya kukusaidia kuvusha kiuchumi. Wale ambao mmekuwa hapa mnajua tumefanya semina ya uchumi ya siku 12 na tumeongea mambo mengi kwenye ile semina. Sikiliza lile somo, endelea kufuatilia. Mungu anachonipa kufanya mwakani ni kukurahisishia tena lile somo. Kwa hiyo tutalipitia lile somo lote tena, lakini kila siku kwa vipande vidogo vidogo na kuongeza maarifa ambayo Mungu anatupa, na hasa kwa mistari ambayo kwenye lile somo hatukuisema, kwa sababu naweza nikafundisha hapa nikatoa pointi moja nikasoma mistari miwili, lakini mimi nimeandika labda mistari 10, kwa sababu ya muda siwezi kuisema yote. Kwa hiyo inaweza ikawa ni pointi ile, lakini kwenye engo tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunaziangalia. Wale wamekuwepo jana kwenye semina ya vijana wanaelewa. Kwa mfano kwenye semina ile nimefundisha ya kwamba hali yako ya kiroho inaamuliwa na hali yako ya kiuchumi. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Tulisoma mistari mingi, lakini jana nimefundisha kipengele hicho hicho, nimesoma mistari na kueleza kwa namna ambayo sikueleza kwenye semina. Tumesoma mistari mingine kabisa, na kama ungeniuliza nichague, pengine ilikuwa ina nguvu ya kuisema kwenye semina, lakini sikupewa kuisema, nimeisema jana. Kwa ndivyo tutakavyokuwa tunafanya kupanua uwigo kwa mwaka mzima ujao. Nasema hii ili nikuhimize, kama una uwezo wa kutumia simu janja na una nafasi ya kuweka bando kidogo kwenye simu yako, madhabahu hii haiwezi kutosha kueleza mambo yote. Tuna wiki 52, Jumapili 52. Hata tukisema kila wiki nisimame, hatuwezi kuachia vitu vyote Mungu ambavyo anakusudia uvipate kwa mwaka. Kwa hiyo iwe sadaka yako kwa Bwana, jiunge kwenye ile account, fuatilia na sikiliza, na ninaamini Mungu atafanya jambo kubwa sana kwa watu wengi mwaka ujao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwa upande wako, lakini mimi napata nguvu ya kusimama na kufundisha kila siku, na nikiangalia inawezekana naona watu wawili au watatu ambao wako determined kupata kile ambacho kinafundisha. Hiyo mimi inatosha. Hata nikimwona mmoja tu, lakini nikiangalia kijichi naona hapa kuna watu watatu hawa Wanadaka kile ambacho unatoa. Hiyo ni nguvu kubwa sana. Wakija hao watatu tu hapa nitafundisha hao hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea kusikiliza, endelea kujifunza. Lakini kwa neema ya Mungu pia ninamalizia kuandika kitabu kile cha uchumi, kina kichwa kinachosema Mimi ni Tajiri. Somo letu lilikuwa linasema wewe ni tajiri. Sasa kitabu Mungu ananiambia badilisha hiyo title, nitakiita Mimi ni Tajiri, ili kila siku ujitamkie mimi ni tajiri. Usiwe kama walevi. Unajua walevi, jamaa mmoja anasema mtu anayekunywa pombe, wengine wanakunywa kreti nzima hawalewi. Kwa hiyo akawa anatuambia, anatupa kodi. Ukitaka kumjua mtu aliyeelewa, unaanza kumuona ya kwamba maneno yake na viungo vyake havina ushirikiano. Unajua ujamaa zimeanza kuingia. Kwa mfano anataka kueleza, anasema mimi na wewe ni kitu kimoja. Jamaa anasema kitaka kujua kilevi kimeanza kumkolea, anasema mimi na wewe ni kitu hicho. Okay. Yaani mimi na wewe ni kitu hicho. Ukiona hiyo ujue jamaa tayari medula sini belda sini ubongo wakati umeanza kuvurugika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo okay, nilikuwa napata shida kuhangaika kwenye nini cha kusema leo baada ya kuwa nimepata ule ujumbe kama ilivyo kawaida, hata kwenda kwa mazoea, na Mungu akanipa kitu cha kusema. Kuna jambo ambalo nilikuwa nafikiri kulifanya na nilitamani sana nilifanye, la kuweka msingi wa mwakani, wa ile mkakati wetu wa mwakani wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo mimi binafsi nilitamani niseme na wewe kukuwekea msingi wa namna gani unaweza kuanza maisha ya kumiliki na kutawala mwakani, lakini Mungu hajanipa nafasi ya kusema hilo, amenipa nafasi ya kusema kitu kingine, na akanikumbusha kwamba kuna somo ambalo hatujamalizia, na kwa hiyo leo Mungu amenipa nafasi hii ili kumalizia somo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na somo lenyewe linasema milango minne mikubwa iletayo vifungo vya nguvu za giza. Milango minne mikubwa iletayo vifungo vya nguvu za giza. Hili somo tulilianza na tukafundisha tayari milango miwili. Milango miwili tayari tumejifunza, ambayo mlango wa kwanza ni uovu na laana za ukoo, na mlango wa pili tulisema ni maumivu ya moyo au maumivu ya hisia. Huo ni mlango wa pili mkubwa ambao tulisema unaweza kuleta vifungo au uonevu wa nguvu au mateso yatokanayo na nguvu za giza. Ilibaki misingi miwili na leo tunamalizia hiyo kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kama uko leo ujue Mungu ametupa neema ya kumalizia lile somo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii milango miwili mikubwa iliyobaki, mlango mmoja ni imani potofu. Imani potofu, imani potofu. Na mlango wa nne ni uvamizi wa nguvu za giza, uvamizi wa nguvu za giza. Kama ulinisikiliza toka tunaanza hili somo, utagundua hii mlango wa nne wa uvamizi wa nguvu za giza ni mlango ambao una cut across. Ni mlango ambao tumekuwa tukiuzungumza kwenye kila kipengele tunachokitaja. Kwa hiyo ni mlango ambao tumeusema kwenye uovu na laana za ukoo, ni mlango ambao tumeusema unasababisha maumivu ya moyo na hisia, na ni mlango pia ambao unasababisha imani potofu. Kwa hiyo ule ni mlango ambao tumeuzungumza kwenye hii milango yote miwili tayari, na leo tutauzungumza kwenye huo mlango wa tatu, na kwa namna yake tutakuwa tayari tumeuzungumza ule mlango wa nne. Tutakuwa tumeuzungumza tayari ule mlango wa nne. Lakini jambo moja ambalo nataka ushike kwenye huu mlango wa nne, ili niwe nimemalizana nao nirudi kwenye ule mlango wa tatu leo nikupanue pale, nifundishe pale. Jambo kubwa ambalo nataka ukumbuke na ushike nililokufundisha ni kwamba mtu yeyote awe ameokoka au hajaokoka anaweza kuwa kwenye madhara ya nguvu za giza. Anaweza kuwa kwenye madhara ya nguvu za giza, aidha kwa kutawaliwa na nguvu za giza au kumilikiwa na nguvu za giza. Kama hajaokoka, zinakuwa zina uhalali wa kiumiliki kwenye maisha yake, zinakaa ndani yake, zinafanya kituo. Mathayo sura ya 12 nafikiri ule mstari kuanzia wa 40, na pepo wachafu wanakaa ndani ya mtu, wanakaa, inakuwa ni nyumba yao, inakuwa ni mali yao kama haujaokoka. Unapookoka unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akija, nguvu za giza haziwezi kukaa ndani yako. Hayo makazi yanaondoka, na zikiondoka maana yake zimetoka. Lakini angalia, Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hamwachi, anaondoka, alafu anakuwa anarudi kuangalia. Akikuta nyumba hii safi, anachukua pepo wengine wabaya saba, anakuja ndani kwenye ile nyumba anayoita nyumba yake. Kwa hiyo ukiokoka, Wanakimbia kukaa ndani yako, lakini wanakuwa around, wanakuwa wanakuzunguka. Mapepo yako sehemu zote, kila sehemu, na shetani yupo bado anajaribu kutafuta mioyo na roho za kwenda nazo. Kwa hiyo mtu aliyeokoka bado anaweza kuwa na madhara ya nguvu za giza kiushawishi, yanaweza yakakushawishi kufanya dhambi. Ukifanya dhambi umewapa mlango ya kukuingia. Hayawezi kukuingia kwa sababu Kristo yuko, yanatafuta mlango wa kukuingia. Kwa hiyo unaweza ukashawishiwa, ukawa influenced na nguvu za giza, na ukikubali kushawishika zikapata mlango wa kukutesa temporarily, kwa muda mfupi, ama zikiwa nje yako, au zikapata upenyo wa kuingia na kukumiliki kama zilivyokuwa zinakumiliki mwanzo, kama ulikuwa unamilikiwa na nguvu za giza. Kwa hiyo kumbuka jambo hilo ya kwamba huu mlango wa nguvu za giza ni wa kuuchunga, wedha umeokoka haujaokoka, na mazingira unayoishi, kwa sababu ulimwengu huu una mfalme wake ambaye ni Ibilisi. Ibilisi ni mfalme wa dunia mpaka leo, haijabadilika. Kwa hiyo ni muhimu ukajua kwamba unaishi kwenye mazingira ya namna hiyo. Nakumbuka siku zote nakwambia dunia ni mfumo wa maisha wa kinyume na ule wa Mungu. Mfumo wa dunia ni tofauti na nchi. Nchi ni ardhi yenye mipaka halali. Dunia au ulimwengu sio nchi, ni mfumo wa kiutawala wa kishetani kama ningesema, au usio wa kimungu. Hiyo ndio dunia. Ndio maana Biblia inasema usiipende dunia na mambo yake, mfumo wa kiutawala wa kidunia na mambo yake. Warumi 12:2, tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu, tusifikiri, tusitafakari, tugeuze njia zetu sio sawa sawa na mataifa. Ni dunia, ni mfumo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukachukua hilo kwenye kile kipengele cha nguvu za giza. Sasa turudi kwenye mlango wa tatu ambao ni msingi wangu leo, ili tumalizie kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu. Na huu ni imani au fikra potofu. Imani au fikra potofu. Biblia ina mambo mengi sana, nami nakushauri kama ninavyosema, fuatilia taratibu. Na mwakani natamani tutakuwa na semina kadha ambazo tayari Mungu anatusemesha. Natamani semina ya kwanza tuanzie hapa nyumbani. Sijaongea na baba kama tutapata kibali, bado nina gap ambayo nimeiweka kwenye ratiba za mwakani ambazo tayari Mungu amenipa, lakini ninaiacha gap moja ambayo natamani tuanze nayo hapa nyumbani. Naendelea kuliombea na wewe endelea kuliombea, tutaongea na baba kama tukipata kibali tutaanza. Lakini ratiba yetu ya mwakani tayari Mungu amenisemesha na amefungua milango mpaka mwezi wa 7. Tayari kila mwezi kuna semina ambayo imewekwa, ila bado namwamini Mungu ya kwamba atatupa kuanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 24 mstari wa 9. Mithali sura ile ya 24 mstari wa 9, Biblia inasema fikra za mpumbavu ni dhambi. Fikra za mpumbavu ni dhambi. Fikra za mpumbavu ni dhambi. Na kipengele cha pili, na mwenye mzaha huwachukiza watu. Mwenye mzaha huwachukiza watu. Mzaha ni mwenendo. Wale walikuwepo jana kwenye semina ya vijana wanaweza wakanielewa zaidi. Mzaha ni mwenendo, jinsi ambavyo unaenenda, tabia ulionayo ya mzaha. Ikiwa ni tabia ya mzaha, Biblia inasema unachukiza watu, unachukiza watu. Ukisoma kulingana na Biblia, wengine wanasema huyu ni mtundu au huyu ni mtukutu. Na kibiblia utukutu au utundu ni mwanzo wa ubaya au wa tabia baya au wa uovu. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe ni mtundu, usifurahie tu amekwambia ni mtundu, kwa sababu kibiblia utundu ni hatua ya kwanza ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema hivi, sio kazi yangu ile sehemu ya pili sitaiongelea sana, lakini sehemu ya kwanza inasema fikra, mawazo ya mtu ambaye Biblia imemuita mpumbavu. Na mpumbavu ni mtu gani? Ni mtu ambaye hana Mungu moyoni au haamini ya kwamba Mungu yupo kibiblia. Sasa ndio Biblia inavyosema, nafikiri kwenye Zaburi ile ya 51, mpumbavu amesema moyoni ya kwamba hakuna Mungu. Mpumbavu amesema moyoni ya kwamba hakuna Mungu. Nafikiri Zaburi ya 51 kama sio 25, sio mstari wa ngapi, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo mpumbavu ni mtu ambaye moyoni mwake anasema hakuna Mungu, hata kama matendo yake yanamfanya tuone ya kwamba anasema ya kwamba kuna Mungu, lakini moyoni haamini ya kwamba Mungu yupo. Na inasema mtu wa namna hii fikra zake ni dhambi, sio matendo, fikra, mawazo yake ni dhambi. Na dhambi ni mlango mkubwa wa kuvamiwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Matendo ile sura ya 8 mstari wa 22 nilikusomea kwenye ile milango miwili, lakini kwa sababu muda mrefu umepita, wacha nikusomee tena. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari ule wa 22, habari za Simon. Simon alivyoona kila Petro anaweka mikono juu ya watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, naye akatamani apewe nguvu za Roho Mtakatifu, na akafikiri anaweza kanunua kwa kupitia fedha. Nafikiri anaweza kununua kwa kupitia fedha. Na mstari wa 22 Petro anamwambia, basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana ili kama yamkini usamehewe. Angalia fikra hii ya moyo wako, usamehewe fikra ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu fikra ya moyo wako imekuwa ni uovu, ni dhambi ambayo haijatubiwa, imejirudia rudia, kwa hiyo imetengeneza uovu. Na kwa hiyo fikra ambayo si sawasawa na Mungu, fikra ambayo haiendani na neno la Mungu kulingana na mistari hii ni dhambi. Na kama ni dhambi, imefungua mlango aidha wa wewe kushawishiwa na nguvu za giza au wa nguvu za giza kukuingia na kukumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafsiri au definition yangu ambayo nimeweka ya imani au fikra potofu inasema ni imani zote. Fikra potofu au imani potofu ni imani zote, maamuzi yote, mtazamo wote au makubaliano yote au hukumu zote au matazamio, matarajio yote au viapo vyovyote unavyoweza kuweka ambavyo haviendani au havikubaliani na Mungu, ambavyo haviendani au havikubaliani na Mungu. Ni imani kwanza kabla haijawa fikra, ni maamuzi, ni mtazamo, ni makubaliano, ni hukumu, ni viapo vyote ambavyo unafanya ambavyo havikubaliani na neno la Mungu. Na tukisema havikubaliani na neno la Mungu, ile sentensi maana yake haviko sawasawa na neno la Mungu. Tukisema havikubaliani na Mungu, maana yake haviko sawasawa na neno la Mungu au haviendani na asili ya Mungu alivyo. Kwa sababu Biblia neno linatuongoza, lakini asili, tukimjua Mungu kutoka kwenye neno lake, asili yake ilivyo inatuongoza, au haviko sawasawa na tabia au na mfumo wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana haviko sawasawa na neno, inawezekana haviko sawasawa na asili au tabia na mfumo wa kimungu. Ni uongo ambao unatoka kwa Ibilisi juu yako binafsi. Unaweza kutoka kwa Ibilisi juu yako binafsi au juu ya watu wengine au juu ya Mungu. Imani potofu au fikra potofu zinatengenezwa, chanzo kikubwa ikiwa ni uongo wa Ibilisi kuhusu wewe mwenyewe au watu wengine, ama kuhusu Mungu mwenyewe ambaye unamwamini. Na hizi zinatengeneza fikra, zinatengeneza imani ambayo ni kinyume na Mungu. Na hiyo Mithali 24 ule mstari wa 9 anasema ni dhambi, ni dhambi. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema ili tumshinde Ibilisi tunahitaji kuzijua fikra zake. Sura ya pili Wakorintho wa pili mstari wa 11, tumeusoma mara kadhaa mstari, lakini wacha nirudie. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo ziko fikra za shetani, ziko fikra za shetani, na hizo ndizo anazojaribu kuziweka kwetu ili fikra zetu ziwe kinyume na Mungu, maana shetani siku zote yuko kinyume cha Mungu. Sura ya 3 mstari wa 14 hiyo hiyo Wakorintho wa pili, Biblia inasema ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati somwapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa, yani haukufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Kulingana na maandiko, Musa alikuwa na utaji ambao unakuja juu ya uso wake kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao ulikuwa unawaka kwenye uso wake, na wana wa Israeli walikuwa wakiwaona aidha wanakimbia au wanaogopa, na ili asiwaogopeshe alikuwa anaweka utaji kwenye uso wake ili aweze kuongea nao ujumbe ambao Mungu amempa. Kulingana na maandiko, Kristo alivyokuja ule utaji unaondolewa. Kwa hiyo tunatakiwa tuone moja kwa moja kama kwenye kioo, ndivyo Biblia inavyosema, moja kwa moja. Sasa hapa anasema kuna kitu ambacho kinazuia usione namna hiyo moja kwa moja, nacho anakiita ni fikra, na hizi fikra inawezekana zimetiwa uzito ili usione sawasawa na Mungu anavyotaka uone. Sura ya 4 Wakorintho wa pili mstari wa 4, sura ya 4 Wakorintho hii wa pili mstari wa 4 anasema ambao ndani yao, angalia, Mungu wa dunia hii ni shetani hata leo, Amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili. Kwa hiyo fikra ikipofushwa, imani inaondoka, nuru ya injili haikuzukii, unaamini kitu kingine ambacho ni tofauti na Mungu. Na Mithali 24 mstari tuliosoma ile mstari wa 9, 24 Mithali 9 anasema mawazo ya mpumbavu au fikra za mpumbavu ni dhambi. Kwa hiyo vile unavyowaza kabla hata hujatenda inaweza kuhesabiwa kwako kuwa dhambi na ukawa mlango wa mateso na kuonewa na nguvu za giza. Kwa habari ya uzinzi ndivyo Biblia inavyotuambia, anasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye nafsini mwake. Nafsini mwako, kwenye fikra zako tayari umefanya uzinzi. Kwa nini? Kwa sababu umetamani, umetazama na ukatamani kufanya tendo la ndoa na mwanamke. Ile kutamani, ile kuweka akilini, tayari kibiblia umefanya dhambi. Wazo ni dhambi kabla hata halijawa tendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 tuliosoma jana vijana, anasema utakusudia jambo moyoni nalo litathibitika. Kwa hiyo jambo halithibitiki kabla halijakusudiwa moyoni, lazima liwe moyoni. Kwa nawaambia asubuhi, kuna msemo wa Kiingereza ambao unasema whatever the mind can conceive and believe it can achieve. Whatever the mind can conceive and believe it can achieve. Chochote ambacho fikra, ambacho nia ya moyo inaweza kufikiri, mawazo yako yanaweza kufikiri yakakitungisha mimba na ukaamini ya kwamba kitakuwa, huo msemo unasema inaweza kuwa. Na unaweza kufikiri ni wa kidunia tu, lakini sio wa kidunia. Ndiyo Ayubu 22:28 inachosema ya kwamba utakusudia jambo moyoni nalo litakuwa. Mithali 23 mstari wa 7 pia, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndiyo matokeo yatakavyokuwa. Simoni anaambiwa tubia fikra za uovu wako, kwa sababu umekuwa uovu. Kuwaza kinyume na Mungu anavyotaka uwe kunaweza kuhesabiwa kuwa dhambi na ukawa mlango wa nguvu za giza kukuvamia. Na uongo huu ni hatari kwa sababu unaharibu mtazamo wako, unaharibu maamuzi yako, unaharibu matendo yako, na mwisho hatima yako ambayo Mungu amekusudia. Ni muhimu sana ukachunga mtazamo wako. Mithali sura ya 4 mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Chunga fikra zako, kwa sababu kwenye fikra kutaamua jinsi unavyofikiri, kutaamua mtazamo, kutaamua maamuzi na vitu vingine ambavyo vinatajwa. Wakorintho wa kwanza nafikiri ile sura ya 15, sikumbuki mstari wa ngapi, lakini anasema mazungumzo mabaya, msidanganyike, kwa sababu mazungumzo mabaya huharibu tabia. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Maneno unayosikia, mazungumzo yasiyofaa, mawazo unayowaza yasiyofaa yanaharibu mtazamo wako, yanaharibu mwenendo wako na matendo, na mwisho yanaharibu hatima yako. Kwa hiyo lazima uchunge unachofikiri, lazima uchunge unachowaza, lazima uchunge maongezi ambayo unajiassociate nayo. Kama unaona ni kinyume na asili ya Mungu, ni kinyume na mtazamo wa Mungu, ni kinyume na Mungu anavyotaka, wakati wenzako wakiongea hayo maongezi, wewe ni bora uondoke ili usiwe sehemu ya hayo maongezi. Wakati unasikiliza vitu kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni YouTube, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, chunga nini unasikiliza, kwa sababu jinsi unachokisikiliza kinaweza kikaharibu tabia, kinaweza kikaharibu mtazamo wako, hata kama wewe haujui. Ndio unaona watu wanazungumza mambo ya ajabu, aidha madhabahuni au sehemu ambazo hawakutakiwa kuzungumza, alafu wanapotezea kama vile walikuwa wanaigiza. Lakini kiukweli ni kwamba kile unachokisikiliza na kujiassociate nacho kina shape destiny, kina shape hatima yako. Kama unaona utake hayo mazungumzo, achana nayo. Kama unaona utake kuwa shirika ya hicho ambacho unakiangalia, achana nacho.
Ndio maana wakati mwingine tunashangaa sana watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu lakini ni mashabiki wakubwa wa movie, kwa sababu na movie anazoangalia ni movie fulani ambazo sio za Mungu, ni movie za kawaida labda za dunia. Wengine wana justify, wanasema sasa utajuaje kwa mfano mahaba kama uangalie movie za mahaba? Haangalii movie za uzinifu, lakini anaangalia movie fulani ambazo ni za maisha ya mapenzi mapenzi, ili apate vitu na yeye vya kufanya kwenye mtazamo wake au kwa jinsi yake kwenye ndoa yake. Na mimi nafikiri ni wrong approach, kwa sababu Mungu anaweza kufundisha chochote unachotaka akufundishe, kwa sababu kwa asili Mungu ameiweka ndoa, na kwa asili anaweza kukufundisha chochote ambacho unahitaji kufundishwa, na hauhitaji ulimwengu kufundisha hiyo elimu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hapo hamuitikii kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kuna vitu ujifunze kuacha na kuviepuka. Vingine sio kwa sababu ni dhambi, kwa sababu vitabadili namna unavyofikiri, vitabadili mtazamo wako. Kwa hiyo achana navyo. Paulo mwenyewe alisema kuna watu wengine ambao nimewakabidhi kwa Ibilisi ahangaike nao. Kwa hiyo wewe usijifanye mwema sana kuliko Paulo na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuwekea hapa mchakato wa mambo sita ambayo yanaamua mfumo wako wa imani. Mambo sita ambayo yanaamua mfumo wako wa imani au mfumo wako wa fikra. Mfumo wako wa fikra. Na jambo la kwanza ndi hili ambalo tunalisema ni imani. Imani ni jambo la kwanza kwenye kuamua hizo fikra ambazo unataka aidha ziwe sahihi au zisiwe sahihi. Na ukikubali kuamini jambo fulani, ukikubali kuamini jambo fulani, linazaa sehemu ya pili ya mchakato wa hatima yako kupitia mawazo au fikra. Inazaa kitu kinaitwa wazo. Kwa hiyo wazo ni second to faith. Wazo ni kitu cha pili kutoka kwenye imani. Kile unachokiamini kinakutengenezea wazo ambalo utatoka nalo kwenye hicho unachokiamini. Na ukishaamini ukazaa wazo, kinatokea kitu cha tatu ambacho ni mtazamo. Wazo likiisha kukomaa linatengeneza mtazamo. Mtazamo. Mtazamo ukishakomaa unatengeneza jambo la nne ambalo linaitwa tendo. Tendo. Kwa hiyo wengi tunahesabu matendo kuwa ni dhambi, lakini matendo ni kitu cha nne kwenye huo mchakato wa tabia au wa hatima yako ambao unaishi. Kwanza ni uamini jambo, hilo jambo likutengenezee wazo, wazo likutengenezee mtazamo, mtazamo ukutengenezee tendo. Kwa mfano, Hawa na Adamu walianguka kwa kula tunda. Na ukiangalia Ibilisi aliwawini kwa sababu kwanza alianza kubadili imani yao. Imani yao ilikuwa ni ile ambayo Mungu amewaambia. Kumbuka, imani inakuja kwa kusikia. Mungu aliwaambia msile matunda ya mti ulio katikati wa uzuri na mabaya, na siku mkila mtakufa. Na wakajenga imani yao, hawakula tunda la mti. Kwa hiyo imani ilitengeneza wazo ya kwamba okay, wazo lililopo hapa ni kwamba tukila tutakufa, kwa mfano. Na mtazamo wao ukawa ni huo, tukila tutakufa. Umetengenezwa na wazo ambalo limetokana na imani. Ibilisi alivyokuja alibadili, akawawekea imani nyingine ya kwamba Mungu anawadanganya, sivyo? Lakini Mungu anajua siku mkila mtakuwa kama yeye, kwa kujua mema na mabaya. Biblia inasema ili neno lilivyoingia ndani ya Hawa, akauona ule mti ni mzuri tena wapendeza kwa chakula. Kwa hiyo imani yake ikajengeka sio kwenye kula tunda, ikajengeka kwenye kwamba ni kila hatima, mwisho wa hiki ninachokifanya itakuwa kuwa kama Mungu. Kwa hiyo ile imani ikatengeneza wazo, kwa sababu nyoka hakuchukua tunda ampe Adam au Hawa, ikatengeneza wazo. Wazo likatengeneza mtazamo wa jinsi watakavyokuwa. Ule mtazamo ukatengeneza kitendo cha Hawa kuchuma tunda na kula na kumpa mmewe kula. Tendo likishatengenezwa namna hiyo, mwanzoni unaweza kawa kama Adam na Hawa, ndivyo Mungu alivyotuumba. Dhamiri itakushtaki, utasikitika, utalia sana, kwa nini nimeanguka kwenye uzinzi? Utalia sana, kwa nini nimeiba? Utalia sana, kwa nini nimefanya dhambi fulani? Ukifanya hivyo, jua umefanya tendo ambalo limebeba hatima ambayo sio nzuri, na nafsi yako, Roho Mtakatifu kupitia nafsi yako anapiga kelele ndani yako ya kwamba unahitaji kubadilika. Sasa angalia, ukifanya hilo tendo, Mchakato unarudi tena kwenye kuamini, kuzae wazo. Wazo likizaliwa ufanye mtazamo, mtazamo unakufanya ufanye tendo tena. Kwa hiyo unaweza kufanya tena tendo mara ya pili, kwa sababu ukijuta umekanseli huo mchakato. Ili uje unaanza mwanzo kwenye hicho process. Ukifanya mara ya pili unapitia mchakato ule ule, inawezekana dhamira yako ikapiga kelele tena. Ukifanya mara ya tatu inawezekana kelele inapungua kwa kadri unavyofanya. Kwa hiyo tendo linazaa kitu kinaitwa mazoea. Sasa unazoea kutenda kitu ambacho ni kinyume na hatima yako na imani yako, lakini unazoea, moyo wako haupigi kelele sana kama vile ambavyo ulikuwa unapiga kelele mwanzoni. Umefanya mara ya pili, mara ya tatu, unafanya mazoea. Sasa angalia, ukifanya mazoea yanazaa kitu cha tano ambacho ni tabia. Hilo jambo linakuwa ni tabia. Unajuaje ni tabia? Unajua ni tabia pale ambapo unalifanya na dhamiri yako haipigi kelele. In fact, inakuwa ni kinyume chake. Unakuwa unaona raha kufanya hilo jambo hata kama unajua ni kinyume na Mungu. Sasa hauhitaji kujificha tena. Sasa hauhitaji kuona kwamba unafanya jambo ambalo silo. Sasa unatafuta mistari ya Biblia ya kulihalalisha. Sasa unaanza kulihubiri kama ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu kimekuwa ni tabia, sio mazoea tu, kimekuwa ni tabia. Sasa unasema Biblia hakuna sehemu imesema Wakristo hawaruhusiwi kuoa mke zaidi ya mmoja. Ukiona namna hiyo, ujue yeye tayari kwake sio ishu kuwa na nyumba ndogo, sio ishu kuwa na mke wa pili na watatu. Yametengeneza mwanzoni kwa kujificha, kwa kujificha, akafanya mazoea, ameenda hoteli mbili tatu hajaonekana, mwishowe haoni sababu ya kujificha, anasema hakuna sehemu Biblia imesema, anatoka hadharani kutangaza. Unajiuliza, huyu nilifikiri ni mtu mkubwa wa Mungu, anatoa wapi imana? Sasa anasimama hadharani kusema Yesu si Mungu. Ametoa wapi? Ni kwa sababu tabia inachofanya inaua dhamiri, na dhamiri ikifa, sasa kilichokuwa ni kitu potofu unasikia raha kukifanya. Mungu atuhurumie. Nasemaga Yesu asifiwe maeneo ambayo sio sahihi nafikiri. Na tabia ikishatengeneza inazaa hatima, inazaa destiny, inazaa hatima. Kwa hiyo wengi tumeanza vizuri na Bwana, tunamaliza vibaya kwa sababu ya mchakato huu wa kuvamiwa kwenye fikra na kupandiwa fikra potofu na imani potofu. Kumbuka, kuamini kuna kuzalia wazo, wazo linakuzalia mtazamo, mtazamo unakuzalia tendo, tendo linazaa mazoea, mazoea yanazaa tabia, na tabia ni hatima yako. Sasa unaona hakuna shida wala una wasiwasi ya kwamba utakwenda ya jehanamu, kwako inakuwa sio shida tena. Sasa unaanza kuagu ya kwamba kwanza hiyo jehanamu watu wote hawa duniani itatutosha namna gani? Unakuwa na justification zako za kipumbavu sawa sawa na Mithali 24 mstari wa 9, lakini ndizo zinahesabika kuwa dhambi na kuleta kufungwa ndani yako. Sasa jambo jingine ni kwamba kuna vyanzo kama vinne vya fikra potofu. Hili nafikiri ni jambo la tatu kama sikosei. Kuna vyanzo kama vinne vya fikra potofu. Chanzo cha kwanza inaweza ikawa historia ya maumivu au ya kuumizwa, na mara nyingi kipindi cha utoto. Kama kuna maumivu au kuumizwa ambako kumekuja kwenye kipindi cha utoto, na inaweza ikatokea kwenye utu uzima pia, lakini hasa yale yaliyotokea kwenye kipindi cha utoto yanaweza yakazaa fikra potofu juu yako, fikra potofu juu ya watu wengine, fikra potofu juu ya Mungu. Kumbuka ni hayo maeneo matatu: juu yako, juu ya watu wengine, au juu ya Mungu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11, soma ile sura ya 11 yote na sura ya 12, baadhi ya mistari, anaitwa Yefta. Yefta ni mtu ambaye alizaliwa na mama ambaye alikuwa ni mama wa kambo, na watoto wa mama halali tuseme wa yule baba walimuita yule mama ya kwamba ni malaya. Kwa hiyo Yefta akahesabiwa ya kwamba amezaliwa kwa mama ambaye ni kahaba. Na kwa sababu amezaliwa na mama ambaye ni kahaba, toka utoto wake watu wa nyumba yake ya baba yake wakamkataa Yefta, wakamwambia ondoka kwetu, wewe sio sehemu yetu, mwana wa kahaba hawezi akarithi pamoja na sisi. Na Yefta, Biblia inasema akaondoka akakaa jangwani mbali, akajitenga na watu wake. Lakini Yefta alikuwa na sifa hizi, alikuwa ni mtu ambaye ni jabali kama tungesema, mtu mkakamavu, mtu mwenye nguvu, hodari wa vita. Na hii ikanolewa na yeye kukaa kwake jangwani. Sasa angalia wana wa Israeli walivyokuwa wanatafuta mwamuzi wa kuwasaidia kwenye vita walizokuwa wanapigana, wakakaa wakaangalia watu wote, hawakuona mtu wa kuwasaidia. Wakakumbuka kuna mtu ambaye tulimkataa anaitwa Yefta, naye amejitenga sehemu. Wakashauriana, wakaambiana wazee wamfuate Yefta, wamshawishi aje kuwa jemedari wao kwenye ile vita.
Sura ya 11 ya kitabu cha Waamuzi. Na walivyomfuata Yefta, angalia mtazamo wake wa kwanza. Walivyomfuata wanamwambia, akawaambia, ninyi mlinikataa mkasema sifai, iweje leo kunijia? Mtazamo ambao sio sahihi. Sikiliza, Mungu alikuwa anajua kwenye destiny, kwenye hatima ya Yefta atakuwa ni mkombozi wa taifa la Israeli. Ndio maana alimwandaa kimwili, alimwandaa pengine kisaikolojia, sielewi, lakini alikuwa amemwandaa kama destiny helper, kama mtu wa kuwasaidia kwa majira hayo ya vita. Ndio maana muda ulivyofika hawakutafuta mtu mwingine isipokuwa Yefta. Lakini alipozaliwa, alivyokuwa mdogo, kuna kitu kilipandwa ya kwamba wewe ni mwana wa kahaba, ni unfit, haufai. Na wanapomfuata, japokuwa anajiona ni hodari, anakumbuka yale aliyoambiwa, ndio fikra yake ilivyo ya kwamba sifai kuwasaidia taifa takatifu kwa sababu mimi ni mwana wa kahaba. Alikuja akawasaidia na akaenda kupigana ile vita akashinda, lakini baada ya mambo fulani fulani ikiwepo kukubaliana, walifanya maagano na wakaapizana ya kwamba akiwasaidia wakashindwa atakuwa ni mfalme, atakuwa ni mwamuzi wao. Walipokubaliana na wakatengua kauli, kwa kisemo cha saizi kama ningesema, akakubali kwenda front kupigana nao na akashinda ile vita. Kwa hiyo historia ya maumivu hasa yale yanayotokana na ukiwa mdogo inaamua fikra zako ziweje. Ndio maana ni muhimu sana wazazi kuangalia maneno ambayo tunasema kwa watoto. Ni muhimu sana. Kwa sababu kama unamwambia kila siku ni mpumbavu, ndivyo atakavyojiona, ndicho unachomtengenezea. Kama unamwambia kila siku hawezi, ndicho unachomtengenezea. Kama unamwambia kila siku yeye ni maskini, sisi ni maskini, hatuwezi kufanya kitu fulani, ndicho unachomtengenezea. Kwa hiyo ni muhimu ukaangalia nini unapanda kwa watoto wako wakingali wadogo, au ni nini ambacho kiliwekwa kwako ukiwa mdogo ambacho kina kuwa na effect kwenye hatima yako. Jambo la pili, inawezekana ikawa ni kutoka kwenye fikra za asili. Fikra za asili. Kiasili hauna Mungu, au umezaliwa au ni mtu amekaa maeneo ambayo hawamwamini Mungu, na kwa hivyo kiasili ana fikra potofu juu ya Mungu. Waliokuwepo jana kwenye semina ya vijana niliwaambia kitu ya kwamba sala ya Bwana ni ya kikanuni, na kanuni yenyewe ni kwamba kile unachokiona cha pili kimetajwa, ili kitokee lazima cha kwanza kiwe kimetokea. Na nikusemesha jambo la uchumi, lakini nikupa mfano. Sala ya Bwana inaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, alafu inasema jina lako litukuzwe. Hiyo ni kanuni. Sasa jina la Bwana haliwezi kutukuzwa kwa sababu ni jambo la pili, bila jambo la kwanza halijafanyika ambalo ni Mungu kuwa baba yako. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 ndivyo inavyosema. Walipomjua Mungu hawakumtukuza wala hawakumshukuru, ikahesabiwa kwao kuwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu inategemewa ukimjua Mungu, Warumi 1:21, umtukuze, na hauwezi kumtukuza Mungu kama haumjui. Na kama kiasili wewe Yesu kwa mfano si Mungu kwako, hauwezi kumsifia Yesu kama Mungu wala kupata msaada wa Yesu kama Mungu kwako. Kama kwako Yesu ni mkombozi na mwokozi wa maisha yako, lakini sio tabibu, hauwezi kupokea uponyaji. Kwa sababu mtazamo wako wewe ni wa kikanuni. Nafikiri Isaya sura ya 28, wewe ni kanuni kwa kanuni, utaratibu kwa utaratibu, hautaki kuongozwa na mambo ya rohoni, na kwako imekuwa ni tanzi. Kwa hiyo huwezi kupokea uponyaji. Kama kwako kuabudu ni utaratibu, ni kweli ya kwamba utakuja kanisani kitaratibu ili uweze kufanya ibada, lakini mstari ambao unasema Mungu ni roho na wao waabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli, hautakuwa halisi kwako, kwa sababu kwako hauhitaji kuwa rohoni ili kumwabudu Mungu. Kwako unahitaji liturujia, unahitaji mwongozo, usome, ufuate, na kwako ibada imeisha. Na ndio maana yanapokuja mambo ya kiroho kwako ni shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona, lakini unasali sehemu, mtu anapata shida, watu fulani wakati wa kusoma liturujia kiutaratibu inatakiwa wawe wamesimama, lakini anaona watu wamekaa, anapata shida, anatangaza kanisani, au wakati mwingine anawafuata kuambia wasimame. Lakini mtu huyo huyo inapokuja ishu ya kumsifu na kumwabudu Mungu, yeye amekaa. Wakati wa liturujia ilikuwa ni shida, anataka watu wasimame. Wakati wa kumsifu na kumwabudu Mungu kwake sio kipengele chake, yeye amekaa. Kwa hiyo na yeye ilitakiwa tumfuate, tumwambie alo, simama sasa, na sisi hii ya kwetu. Haleluya. Lakini usimshangae wala usipate shida, wewe endelea kuselebuka. Kwa nini? Kwa sababu kwake Mungu amekuwa ni Mungu wa utaratibu, Na si Mungu ambaye anamuongoza kwa roho, na maadamu yuko nyumbani kwa Bwana, hiyo ni Bwana asifiwe. Siku sio siku Mungu anaweza akamsemesha ukamkuta ndio anatuongoza kwenye kusifu na kuabudu. Nani ajuae majira na nyakati ya Bwana zikifika? Haleluya. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni jambo la asili. Mfano unauona kwenye Simon, ile sura ya 8 ya Matendo ya Mitume mstari wa 22 ambao tumesoma. Simon alihesabiwa fikra yake kuwa ni uovu kwa sababu angalia, kiasili alikuwa mganga wa kienyeji. Kiasili alikuwa anaagua watu. Kwa hiyo kwake ili akupe nguvu ilikuwa sharti umpe pesa. Hiyo fikra ikakaa ndani yake. Alivyoona akina Petro anafanya, akajua formula ni ile ile, awape pesa wampe nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hakujua ya kwamba ulimwengu umebadilika, dunia imebadilika, mifumo ambayo anaoperate nayo imebadilika. Ndio Yohana sura ya 17 inachotuambia ya kwamba japokuwa sisi ni wa ulimwenguni, lakini si wa ulimwenguni. Kwa nini si wa ulimwenguni? Haimaanishi nchi, wote tuko duniani, sisi ni wa hapa nchi, kwenye nchi hii, lakini kimfumo tuko nje ya mfumo wa dunia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unamuona Simon, lakini unamuona mtu mwingine ambaye tulimzungumza hapa kipindi fulani, anaitwa Yabes. Ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Yabesi kiasili alikuwa na vitu viwili. Kiasili Biblia inamtaja Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10, alikuwa ni mtoto mwenye hekima, alikuwa ni mtu mwenye hekima na busara sana. Kiasili mama yake alimzaa kwenye uchungu. Alivyomzaa kwenye uchungu, akajenga imani ya kwamba huyu mtoto amekuja kuleta uchungu. Likaja wazo aitwe Uchungu. Kwa hiyo lile wazo likazaa mtazamo wa kwamba huyu ni mtoto wa uchungu, na likatokea tendo la kumuita jina Yabes, maana yake uchungu. Anapokuwa ni kama amewekwa msalabani. Upande mmoja ana busara na hekima, ana potential ya kuwa mtu mkubwa. Upande mwingine anavutwa na asili. Asili yake imebebwa na jina yake, inamwambia wewe ni mtu wa kusikitika, wewe ni mtu wa uchungu, wewe ni mtu wa kutokufanikiwa. Anavyokuwa mtu mzima anagundua, angalia, anashughulikia kwa kuomba maombi kwa Mungu ya kwamba yamkini uniondolee huu uchungu, na Mungu anasikia maombi yake. Inawezekana kiasili kuna vitu ambavyo vinakushika na vimejenga fikra ya kwamba Mungu ndivyo alivyo kwako, na ili ufanikiwe unahitaji kutoka kwenye hizo fikra. Jambo la tatu, inaweza ikawa ni uchelewa kujibiwa kwa maombi. Kuchelewa kujibiwa kwa maombi au kupokea kile ambacho Mungu amekujibu kunaweza kukasababisha fikra potofu. Na hapa ndio wapendwa wengi tumeanguka. Watu wengi sana wanapoomba kwa muda mrefu wanaona hawajajibiwa, na wakati mwingine wamejibiwa lakini hawajui kama wamejibiwa, au wamejibiwa sio kama wao wanavyotaka. Angalia kinachofuata, wanaingia kwenye mtego wa Habakuki na watumishi wengine wa Mungu wa kusema, Mungu, kama ungekuwa Mungu wangu ungenisaidia. Haiwezekani wewe ukawa ni Mungu nikateseka hivi. Mungu uko wapi? Wanalia mpaka kamasi zinawatoka, wanasema haiwezekani. Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Analia, unafikiri anamwadhimisha Mungu, lakini ana uchungu wa fikra ambayo imejengeka ya kwamba kama kweli mimi ni mlokole, kwa nini Mungu anifanyie hivi? Haujamjua Mungu ambaye unamwabudu. Ukimjua Mungu unayemwabudu, yeye ni Mungu akikujibu, ni Mungu asipokujibu. Anabaki kuwa ni Mungu. Ni Mungu akikupa, ni Mungu akikunyima. Ndio maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:17, mshukuruni Bwana katika kila jambo. Kila jambo ni mapenzi ya Bwana. Wewe unafikiri umepita pa eneo pagumu, na hilo eneo pasipo kujua limekujengea fikra potofu ya kwamba hauwezi kupona. Huu ugonjwa wako si wa kupona, huu ugonjwa wako ni wa mauti. Na ndicho alichokuwa dada zake Lazaro wanacho. Yesu anapomwambia nimekuja nimemfufua, anasema tunajua. Lakini imani, fikra, mtazamo wetu, ufufuo wa uzima unakuja, tunajua atafufuka, ila sio leo. Hata Yesu alipowasemesha akamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima, bado hawakutaka kumwamini. Kwa hiyo kwao Yesu alikuwa ni Bwana, alikuwa ni rafiki, lakini sio mfufuaji wa kaka yao Lazaro. Fikra zao ziligoma na zikafunga ule muujiza mpaka Yesu alipougua kwa kulia na akatumia imani yake kumuita Lazaro akafufuka.
Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo Mungu hajakujibu, niko hapo kukuambia leo ya kwamba yeye bado ni Mungu kwenye maisha yako, bado anakupenda, bado anakufazia yaliyo mema na atafanya kwa wakati wake. Na endelea kumwomba Bwana, endelea kumtukuza Mungu kwenye hiyo hali. Muda na siku usiyojua, hilo eneo litafunguka, na si wewe tu, utukufu wake utakuwa ni mkubwa, kwa sababu wanaokutazama pia watajua yuko Mungu mbinguni ambaye unamtegemea. Kamuulize Yona, atakwambia. Aliambiwa aende Ninawi, awaambie halo watu wa Ninawi, baada ya siku 40 huu mji unaangamizwa. Maovu yenu yamefika mbele za Mungu, na ni Mungu amemtuma akawatangazie. Akakimbia. Alivyokimbia Mungu akamrudisha, bado akaamua kwenda kufanya kazi ya Mungu. Sikiliza, alivyokimbia alisema, mtazamo wangu na kujua Mungu, wewe ni mwingi wa rehema, naweza nikaenda Ninawi nikawatangazia watu kabadili mawazo, itakuwa ni aibu kwangu. Kwa hiyo niliamua kukimbia. Sijui Mungu alimhakikishia vipi, lakini mwishoni akaamua kwenda na akawatangazia. Ambia halo mfalme na watu wote, siku 40 huu mji unaangamizwa. Wale watu wakajua kanuni ya Mungu, labda Yona mwenyewe aliwahubiria, wakaidaka. Wakaingia kwenye maombi ya toba, wakaomba, na mfalme akatoa agizo, mtu asile wala asionje kitu chochote. Wakaomba. Hatuambiwi ni siku ngapi exact, lakini walivyoomba, Biblia inasema Mungu akageuza. Cheki alivyogeuza. Yona akasema bora uniue, haina maana. Wewe umeniambia nije niseme, alafu mwenyewe umebadilika. Akatamani roho yake iondoke. Mtazamo wake kwa Mungu ukoje? Fikra zake, kwa sababu maombi yake aidha hayakujibiwa au hayakufanya vile ambavyo kama binadamu angetamani. Watumishi wa Mungu wanaweza wakanielewa zaidi. Wakati mwingine umejiandaa kwa huduma na unafikiri na kusikia ndani yako kwamba Mungu atajidhihirisha. Kwa hiyo unategemea pengine ukienda kuweka mikono mbele ya watu au kuwaombea uone miujiza na ishara zikitokea, alafu Mungu anakuwa kimya. Ibada inayofuata inaweza ikawa ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini leo Mungu hajajidhihirisha? Hivi Mungu kweli anaweza mawazo yanaanza kutokea ukiyaruhusu yameharibu mfumo wako wa imani. Yeremia sura ya 20, ukimtafuta Yeremia atakwambia jambo analokuambia. Sura ya 20 anafika sehemu Mungu anamwagiza kufanya jambo, Yeremia anamwambia Mungu, ninakujua. Tumefahamiana kiasi ambacho nakujua ya kwamba wewe unageukaga mambo ambayo unatuma niwaambie watu. Na anasema Mungu, umenihadaa, umenidanganya. Nimesema jambo umelibatilisha, limekuwa kinyume, na nimekaa barazani mwako, ni wewe umeniambia. Na watangazia watu, bana, Mungu amesema hivi. Kesho nikiamka Mungu umebatilisha, unafanya kinyume changu. Sura ya 20 Yeremia nafikiri mstari wa 7 anasema Mungu umenihadaa, umenidanganya. Na kwa hiyo nimesema sitafanya neno unaloniambia, kwa sababu ukiniambia ninafanya afu nageuka bila kuniambia. Na nataka nikwambie huyo ndio Mungu, anafanya vile anavyopenda. Haijalishi una nafasi gani kiroho, una sehemu gani kiroho, Mungu anabaki kuwa Mungu. Anaweza kufanya lolote saa yoyote, akageuza lolote bila ruksa yako wala bila kutaka kumashauri yako. Ni kweli inawezekana amekuambia leo uambie watu wa Kijichi watubie dhambi yao fulani, na sivyo kesho napiga hili kanisa, wakakupiga na mawe, na ndani yako kwa wanasema subirini kesho mtamuona Mungu. Leo si amniamini, kesho mtamuona Mungu. Lakini kumbe kuna mtu mmoja ambaye amedaka jinsi Mungu anavyooperate, akasimama kwenye madhabahu kwa niaba ya kanisa hili, na Mungu anamtazama mtu mmoja akabatilisha alichotaka kukifanya kanisa la Kijichi. Kesho unaamka watu waliofikiri watapigwa ni wazima na wanadunda, na pengine wanaendelea kukuchokoza. Unasikitika, unasema Mungu wewe ni Mungu wa ajabu sana, sikutumikii tena. Haiendi namna hiyo, kwa sababu Mungu ni Mungu, ajibu asijibu, afanye asifanye. Endelea kukaza mtazamo wako ya kwamba hiyo ndiyo asili yako. Kama aligeuka kwa Yeremia, kama aligeuka kwa Isaya, kama aligeuka kwa Yona, huo ndio uungu wake. Anabaki kuwa Mungu na utakatifu wake umefungwa hapo wa kufanya mambo kwa siri jinsi anavyopenda. Usipate shida. Haleluya, haleluya. Jambo la nne ambalo linaweza kusababisha fikra au imani potofu ni shetani na nguvu za giza, kama ambavyo tumekwisha kusema, yeye ni baba wa dunia hii, na Yohana sura ya 8 mstari wa 44, yeye ni baba wa uongo. Ile Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Ibilisi ni mungu wa uongo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni njia ya nne ya kuleta fikra potofu au imani potofu kwako. Inaweza ikawa historia ya maumivu, inaweza ikawa kutoka fikra za asili, Inaweza ikawa kuchelewa au kutokujibiwa maombi yako na Mungu, au Mungu kufanya kinyume na ulivyotarajia. Inaweza ikawa shetani na nguvu za giza. Mambo manne yanaweza yakaleta mlango wa kufunguka kwa fikra au imani potofu. Jambo moja kabla ya mwisho ambalo nataka niliweke kwako, kuna kweli 13 kuhusu fikra. Unapoisoma Biblia unaona kwa haraka haraka kama kweli 13 ambazo zinahusiana na fikra za mwanadamu na Mungu alizoziweka. Na hapa ni muhimu ukaelewa ya kwamba fikra ni tofauti na akili. Fikra sio akili. Fikra sio akili. Fikra ziko kwenye nafsi, na kwa hiyo ni tofauti na akili. Mambo 13 ambayo Biblia imetuambia kuhusu fikra, nitayasema tu haraka na kukupa mistari, utasoma kwa muda wako sababu ya muda, maana nataka nikwambie jambo la mwisho alafu tumalize. Jambo la kwanza au ukweli wa kwanza kuhusu fikra, fikra au mwanadamu alipewa fikra zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukawa na fikra zaidi ya moja. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 14, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Unaweza ukawa na fikra zaidi ya moja. Na ndio maana lazima ujifunze kupima fikra na kuchambua fikra. Lazima uweze kupambanua roho. Kwa nini? Kwa sababu fikra zinaweza zikaja zaidi ya moja, tofauti tofauti. Jambo la pili, fikra zinaweza zikatiwa uzito. Fikra zinaweza kutiwa uzito. Kwa hiyo ukawa mzito wa kufanya maamuzi kwa sababu fikra zako kiroho zimetiwa uzito. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Korintho wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Jambo la tatu au ukweli wa tatu, fikra zinaweza kupofushwa. Fikra zinaweza kupofushwa. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, fikra zinaweza zikapofushwa fikra zako. Jambo la tatu nafikiri, fikra zinaweza kupofushwa. Jambo la nne, fikra zinaweza zikafichwa. Fikra zinaweza zikafichwa. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, fikra zinaweza zikafichwa. Sipojua fikra za Ibilisi, Ibilisi atakushinda, maana yake zimefichwa. Jambo la tano, fikra zinaweza zikafungwa au zinaweza zikaasi. Fikra zinaweza zikafungwa au zinaweza zikaasi, na ndio zinahesabika kuwa dhambi. Mithali 24 mstari wa 9 anasema fikra za wapumbavu ni dhambi. Waraka wa Yohana nafikiri wa kwanza, sikumbuki mstari wa ngapi, lakini anasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo fikra zinaweza zikaasi, zinaweza zikafungwa, zinaweza zikahesabika kuwa dhambi. Mithali 24 mstari wa 9, lakini Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 22, wamkini Mungu akakusamehe uovu wako huu, na Mithali 24 mstari wa 9. Jambo la sita au ukweli wa sita kuhusu fikra, fikra zinaweza zikatekwa nyara. Fikra zinaweza zikatekwa nyara. Na hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Fikra zinaweza zikatekwa nyara. Jambo la saba, fikra zinaweza zikaharibiwa. Fikra zinaweza zikaharibiwa. Kwa hiyo Ibilisi anaweza akaharibu fikra zako. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 11 ule mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 11 ule mstari wa 3. Fikra zinaweza zikaharibiwa. Fikra zinaweza zikaharibiwa. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3, najisikia kusoma mstari, anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila, asije akawaharibu fikra zenu. Fikra zinaweza zikaharibiwa, akawaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Fikra zinaweza zikaharibiwa. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Jambo la nane au ukweli wa nane, fikra zinaweza zikafadhaika. Fikra zinaweza zikafadhaika, na kama zinaweza zikafadhaika, maana yake zinaweza zikafurahi. Danieli sura ya 4 mstari wa 19. Danieli sura ya 4 mstari wa 19, sura ya 5 ya Danieli mstari wa 6 na wa 10, na sura ya 7 Danieli mstari wa 28. Fikra zinaweza zikafadhaika. Danieli na mfalme walivyoona ndoto, wanasema mawazo ya fikra zao yalifadhaika. Fikra zinaweza zikafadhaika. Jambo wa ukweli wa tisa, fikra zimebeba busara. Busara haiko kwenye akili, busara iko kwenye fikra, kwenye nafsi, kwenye nia. Ndio maana kuna watu wana akili hawana busara. Mwingine wanafikiri wakipata akili au wakiwa na akili ndio wanakuwa na busara. Haviendi sawasawa, kwa sababu sehemu iliko busara siko iliko akili. Fikra inaweza ikawa haina au ina busara, kwa hiyo imebeba busara. Isaya sura ya 5 mstari wa 21. Isaya sura ya 5 mstari wa 21.
Na Zaburi ya 49 mstari wa 3. Isaya sura ya 5 mstari wa 21, Zaburi ya 49 ule mstari wa 3 inasema, kinywa changu kitanena hekima, kinywa changu kitanena hekima, na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Hiyo ni Zaburi ya 49 ule mstari wa 3. Kwa hiyo fikra za moyo zinakuwa na busara ambayo tunaiita hekima ikinenwa kupitia midomo yako. Jambo la 10 au ukweli wa 10, fikra zina thamani. Fikra zina thamani. Zaburi ya 139 mstari wa 17, fikra imebeba thamani zako. Mstari wa 17 Zaburi ya 139, Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Fikra zako Mungu zina thamani nyingi juu yangu, jinsi ilivyo kubwa jumla ya hizo fikra. Kama fikra za Mungu zina thamani kwako, fikra zako pia zimebeba thamani yako. Vijana, tumeongea hili jambo jana kwa kiasi kikubwa kidogo. Jambo la 11, ukweli wa 11, fikra sharti zilindwe. Fikra zinahitaji kulindwa, zinahitaji kulindwa. Ukiangalia hili jambo la kwanza mpaka jambo la 10 ni mambo ambayo unaona yanaweza yakaleta uhasi, uharibifu wa fikra au wa imani yako. Na haya mambo matatu ya mwisho ambayo nayokupa yanasaidia kukuletea namna ya kutengeneza fikra yako. Moja ni kwamba sharti ilindwe. Hilo ni ukweli wa 11 kuhusu fikra. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 ule mstari wa 18. Daudi baada ya kuwa ametoa sadaka na watu wake wametoa sadaka, na anatazama jinsi watu ambao wanamtolea Mungu sadaka kwa moyo. Ile sura ya 29 ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Daudi anafurahia ile jambo la kumtolea Mungu kwa moyo, na moja ya maombi yake anaomba ya kwamba Mungu, hii fikra ya watu kukutolea uilinde hata vizazi vijavyo. Kwa hiyo fikra inaweza ikalindwa kulingana na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 ule mstari wa 18. Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, lilinde jambo hili milele. Angalia wapi? Katika fikra za mawazo, katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 18, Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Kama nilivyokuambia, fikra inaweza ikalindwa. Daudi anasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, maana yake Mungu wa agano, ulilinde jambo hili la kiutoaji milele katika fikra za mawazo ya mioyo, fikra za mawazo ya mioyo, fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Kwa hiyo fikra inaweza ikalindwa. Sehemu ya 12 ya ukweli wa 12, fikra imebeba mawazo. Fikra imebeba mawazo. Hii Mambo ya Nyakati ambayo tumesoma hapa wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 18 inasema katika fikra za mawazo, katika fikra za mawazo. Sura ya 28 hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 9, sura ya 28 Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra, mawazo yote ya fikra. Kwa hiyo fikra imebeba mawazo. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Fikra imebeba mawazo. Mawazo hayatoki kwenye akili, yanatoka kwenye fikra. Huishwa au kuhuishwa ni jambo la 13 ambalo limebebwa na fikra. Jambo la 13 ambalo limebebwa na fikra. Fikra inaweza ikahuishwa. Hiyo ni Filipo sura ya 10, sura ya 4 mstari wa 10. Kitabu cha Filipi wa Filipi sura ya 4 mstari wa 10. Nafurahia kwa maana sasa mmehuishwa tena fikra zenu. Fikra inaweza ikahuishwa. Haya ni ukweli 13 kuhusiana na fikra. Ukweli 13 kuhusiana na fikra. Zinaweza zikawa zaidi ya moja, mbili zinaweza zikatiwa uzito, tatu zinaweza zikapofushwa, nne zinaweza zikafichwa, tano zinaweza zikafungwa au zikaasi au zikawa dhambi, sita zinaweza zikatekwa nyara, saba zinaweza zikaharibiwa, nane zinaweza zikafadhaika, tisa busara imefungwa ndani ya fikra, 10 zina thamani, 11 zinatakiwa kulindwa, 12 zimebeba mawazo, 13 zikiharibika zinaweza zikahuishwa, zinaweza zikapewa tena uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka nikupe ni hili ya kwamba ni lengo la Mungu au ni kusudi la Mungu kubadilisha fikra zako na zangu, kubadilisha fikra zetu ili kuondoa imani potofu Tufanane na Kristo. Wale ambao mmesoma darasa langu la somo la kuukulia wokovu, tunasema kipimo cha kukulia wokovu ni Kristo, na ndivyo ilivyo. Huko zamani kuna kapambio kalikuwa kanaimbwa, kanakuja ndani yangu, kanasema tutabadilishwa tufanane naye. Sasa tutabadilishwa tufanane naye. Kumbe hamna waimbaji hapa, nitegemea mtaitikia. Wameimba nafikiri New Life pia, moja wa watu wameimba bendi ile ya Arusha, tutabadilishwa tufanane naye. Na inaanza na kubadilishwa fikra zako, sio baadaye. Ni kweli mwisho wa dunia tutapewa mili mipya, lakini hapa duniani kwanza tukifikie kimo cha Kristo. Na Waefeso sura ya 4 mstari wa 23 inasema maana tunayo nia ile ile ya Kristo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10 pia anasema tumeibeba nia ile ile ya Kristo. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 10 Biblia inasema mkiuvaa utu mpya unaofanywa upya mpate ufahamu sawasawa na mfano yake yeye aliyeumba. Ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Ile sura ya 4 kitabu cha Waefeso mstari wa 23 Biblia inasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya, mstari wa 24 ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utimilifu na kweli. Warumi sura ya 12 mstari wa 2, mgeuze kwa kufanya upya nia zenu ili msienende sawasawa na dunia inavyotaka mwenende. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, maana ni nani anayeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu ufanane naye kwa nia. Fikra zako ziwe ni fikra za Kristo, mawazo yako yawe ni mawazo ya Kristo. Ni nia ya Mungu ya kwamba kile anachokuwazia ndicho ambacho ukibebe, lile analotafakari kwa ajili yako ndilo ambalo ulibebe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha. Angalia, silaha ya nia ile ile. Kwa hiyo nia ni silaha, nia ni silaha. Kama vile ilivyo mlango wa nguvu za giza kukuonea, upande wa pili ni silaha ya nguvu za giza kutokukuonea. Ndicho ambacho tumekiona kwenye Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza naye anatuambia kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. Mjivike silaha ya nia ile ile. Nia gani? Ya kuwa na mtazamo sawasawa na Mungu, ya kuwa na fikra sawasawa na Mungu, ya kuondoa imani potofu kwenye maisha yetu ili tufanane na Mungu. Na hii ni muhimu kwa sababu kulingana na Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 mpaka wa 5, nia au fikra ni uwanja wa mapambano. Fikra ni uwanja wa mapambano. Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari ule wa 3 hata mstari wa 5, Biblia inasema, ambayo ninayo, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Angalia, hata kuangusha ngome. Hizi ngome anazozizungumzia anasema tukiangusha, eneo mojawapo ni mawazo. Mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu, elimu ya Mungu. Angalia, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Teka nyara kila fikra kwenye mawazo ni uwanja wa mapambano wa vita wa ulimwengu wa roho, na sharti uwe na silaha ambayo itakusaidia. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, fikra, nia ni silaha ya kukusaidia kushinda hiyo vita ya ushawishi wa nguvu za giza. Kumbuka, japokuwa umeokoka, nguvu za giza zinaweza zikakushawishi kutenda dhambi. Mithali anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usitende dhambi. Hiyo nguvu hauwezi kuwa nayo kama nia yako imefungwa sawasawa na Mithali 24:9, umebeba nia ya wapumbavu ambayo inazaa dhambi. Sharti uwe na nia ya Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, uwe na nia ya Kristo ndani yako, kwa sababu ikija ndani yako ni silaha ya kukusaidia kwenye battlefield, kwenye uwanja wa vita wa kushinda kila mawazo, kila ngome, kila elimu na fikra inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Ni kweli inawezekana unapitia hali fulani na umeokoka, lakini fikra yako inatakiwa iwe kwa Kristo. Na jambo la mwisho Ili ubadili hii fikra, mambo kadhaa inatakiwa ufanye. Jambo mojawapo ni toba. Ndicho Petro anachomwambia Simoni kwenye ile sura ya 8 mstari wa 21 22, anamwambia Simoni, tubia uovu ili usamehewe mawazo haya ya fikra zako. Kwa hiyo toba ni jambo la kwanza la kukusaidia, au ni moja ya jambo la kukusaidia ili ubadili fikra potofu ulizonazo. Okay. Ningeenda kiutaratibu nikakwambia jambo la kwanza ni kuidentify, ni kutambua fikra potofu ni zipi kwako. Sharti ujikague kila siku na kuangalia ni nini kinataka kuleta fikra potofu kwako au tayari ziko. Nini kinataka kuleta imani potofu kwako au tayari zipo. Ukishajua, ukisha identify, jambo la pili, tubia. Tubia. Tubia hizo fikra ambazo ni kinyume na Mungu. Sikiliza, ningekuwa na muda wa kupitisha kwenye maandiko ningekuonyesha hata kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekukusudia ni dhambi. Brother, sister, kuwa maskini ni dhambi. Kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekukusudia kuishi ni dhambi. Swali ni wangapi hapa ambao ni wapendwa tunaishi kwenye kiwango ambacho Mungu amekusudia tuishi? Wachache au inawezekana hamna, hata mimi inawezekana sijafika. Kwa hiyo kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia uishi ni dhambi. Hiyo inatosha kuwa mlango wa nguvu za giza kukuonea. Kwa hiyo identify, ainisha fikra potofu ni zipi, tubia hizo fikra potofu. Jambo la tatu, tafuta neno la Mungu ambalo linaleta fikra sahihi kwenye hilo eneo. Tafuta neno la Bwana linaloleta fikra sahihi kwenye hilo eneo. Tafuta ahadi ya Mungu ambayo inaleta fikra sahihi kwenye hilo eneo. Mungu ni Mungu wa ahadi, ni Mungu wa kanuni. Zaburi nafikiri ya 138 kama sikosei, mstari wa pili, amelikuza ahadi yake kuliko neno lake. Amelikuza ahadi yake kuliko jina, kuliko jina, kuliko jina. Kwa hiyo kikanuni Mungu anaangalia ahadi yake, neno lake kuliko hata jina lake. Ni jambo gumu kulielewa. Wale tulikuwa wote kiwango wanaweza wakanielewa kidogo nilivyokuwa nafundisha kwamba Mungu anafanya kazi kwa vitu viwili vikubwa, kwa personality alionayo na kwa principle alizonazo, kwa utu au kwa wasifu ambao wanao na kwa kanuni ambazo amejiwekea. Jina la Mungu ni wasifu wa Mungu, ni vile Mungu alivyo, ni uhalisia wa Mungu. Zaburi hii ya 38 138 mstari wa pili nafikiri anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Maana yake anafanya kazi. Ahadi ni principle, ni kanuni. Ahadi ni kanuni, ni kanuni, ni kanuni za Mungu ambazo ameziweka. Kwa hiyo palipo na kanuni ya Mungu, Mungu anaheshimu kanuni kuliko wasifu wake kama Mungu. Haleluya! Ndio maana mifano ambayo nimekutajia ya kina Yeremia, ya kina Yona, unahitaji kumuuliza Mungu, ni wasifu, ni tabia yake kuadhibu watu wanapokosea. Watu wakikosea kama walivyofanya kwa Yona, kama walivyofanya kwa Yeremia, anatuma neno la kwenda kuwahukumu, kwa sababu ni ndivyo alivyo, ni asili yake, hachangamani na dhambi. Lakini ni kanuni ya kwamba dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu, mtakapokuja kwa toba nitazisafisha na kuwa nyeupe, na nitagairi yale maovu ambayo anataka kuyafanya. Kwa hiyo japokuwa kiuhalisia anaadhibu maovu, na amekutuma useme ya kwamba Mungu atawaadhibu watu fulani kwa maovu, wale watu watajua ni kweli huu ni uhalisia wa Mungu na atatuadhibu. Wakijua hilo, wanatafuta gia kubwa ambayo ni kutafuta kanuni, principle ya Mungu kwenye huo uhalisia wa Mungu. Principle ya Mungu ni ipi? Yeye ni Mungu wa rehema, anasamehe makosa, anagairi mabaya. Wanafunga na kuomba kuactivate hiyo kanuni. Wakiactivate, Mungu anaangalia ahadi, anaangalia kanuni kuliko jina lake. Anarudi kwenye kanuni na anasema okay, mimi ni Mungu, sitabadilika, huo ni uhalisia, na kanuni niliyoiweka haiwezi kutanguka. Tafuta neno la Bwana, tafuta ahadi ya Mungu kwenye hiyo imani potofu, kwenye huo uhalisia potofu unaokuja, na ukishaipata, jambo la nne, tumia kiri hilo neno la Bwana kwenye hilo eneo. Tamka hilo neno la Bwana, jitamkie unapofanya maombi yako, jitamkie hilo neno la Bwana, kiri hilo neno la Bwana. Sikia, neno la Bwana ni ukweli ambao uko juu ya uhalisia ulio nao. Neno la Bwana ni kweli iliyo juu ya uhalisia unaopitia. Neno la Bwana ni supreme to your condition, lina nguvu hata kugeuza mawazo na kuyachambua mawazo na kujua uovu ulio ndani ya mawazo. Lina nguvu Hawatakutafuna na kuvunja mifupa. Ndivyo anavyosema Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu ni supreme. Neno la Mungu lina nguvu kuliko hali yoyote ile unayopitia. Kwa hiyo haijalishi Mungu hajakujibu, tafuta neno la Bwana kwenye hilo eneo. Sema, Bwana wewe ni mchungaji wangu. Ni kweli niko kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini hata nikiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaniacha. Wewe utabaki kuwa Mungu wangu. Ukijua namna hiyo, muda si muda, hiyo hali yako itabadilika. Wataalamu wa maandiko na wafuatiliaji wa falsafa au saikolojia wanadamu, na ningekuwa na muda ningekupitisha kwenye kanuni nyingi za kibiblia. Ukisoma Biblia yako kwenye kanuni ya muda, iko kanuni ya dakika moja, iko kanuni ya siku, iko kanuni ya lisali moja, iko kanuni ya siku 7, siku 30. Kanuni ya siku 30 imefungwa kwenye kubadilisha mawazo na mtazamo. Jambo lolote ambalo unahitaji kulifanyia mabadiliko, kama unaweza kufunga na kuomba, funga siku 30 na kuomba, jifungie sehemu au fanya maombi ya kufunga na kuomba. Angalia hiyo fikra potofu ulionayo, tafuta neno la Mungu kwenye hiyo fikra potofu, jitamkie asubuhi, jitamkie jioni, jitamkie mchana, jitamkie unapokula, jitamkie unapopumzika. Tafakari hilo neno kwa siku 30, nakwambia hakuna nguvu za giza, hakuna imani ambayo haitabadilika ndani ya siku 30. Itakuwa imepiga hatua, inaweza isiondoke kabisa, lakini angalau itakuwa imekujengea imani kama mkono ya kuendelea mbele. Endelea kukiri hilo neno la Mungu kwenye hilo eneo, endelea kukiri neno la Mungu na kulitafakari. Sikiliza, kukiri neno la Mungu haimaanishi kukataa uhalisia. Ni kweli unaumwa, lakini unasema mimi ni mzima. Sikiliza, ni hali yako halisi ya kwamba unaumwa, mguu wako hauwezi, mkono wako hauwezi, mgongo wako hauwezi, umelala kitandani, ni uhalisia. Ni uhalisia. Na nilikwambia siku moja hapa ya kwamba faith does not deny fact. Uhalisia au imani haikatai uhalisia. Ni halisi ya kwamba uko vitani, na haimaanishi ukisema niko vitani hauna imani, because faith does not deny facts. Faith inakubali uhalisia, na imani inajengwa kwa kusikia. Kusikia kunakuja kwa neno la Bwana. Kwa hiyo kutamka neno la Bwana kwenye hali ulionayo haimaanishi ukubaliani na hali ulionayo, lakini unaitabiria hali ulionayo ya kwamba Bwana atakubadilisha, ya kwamba Bwana ataiondoa, ya kwamba Bwana atabadilisha watoto wako, ya kwamba Bwana atabadilisha mume wako, ya kwamba Bwana atabadilisha hali yako ya uchumi, ya kwamba Bwana atabadilisha heshima yako ya kiroho. Haimaanishi hujadharauliwa. Ni kweli unadharauliwa, lakini supremacy, nguvu ya neno unapoitamka itabadili hiyo hali taratibu, itabadili hiyo hali taratibu. Muda usiojua utakuwa sawa na Yafethi na Yefta. Watu watakufuata ulikojificha, wakwambie wewe ni kiongozi wetu, njoo utuongoze. Watu watakufuata wakisema wewe japokuwa ni maskini, ndoa yako ina amani, na wao ni matajiri. Watatuambia tupe hekima ya ndoa yako, unafanyaje? Muda si muda watu watakutafuta waseme ni kweli wewe una hali ngumu ya uchumi, lakini kwa nini hauugui? Tupe siri ya mafanikio yao. Waambie siri ni neno, ni neno la Bwana. Neno lina nguvu kuliko hali yoyote ambayo unapitia, lina nguvu hata kubadilisha hali ambayo unapitia. Sikiliza, watu wengi sana tunasoma Biblia kwa kukimbia, na kwa hiyo hatuoni mambo yaliyofungwa ndani yake. Na ndio maana nakushauri soma Biblia mara nyingi, soma Biblia mara nyingi. Tulijiwekea malengo hapa mwanzo wa mwaka na tukakubaliana ya kwamba angalau mwaka huu tumalize Biblia. Sijui ni wangapi wamemaliza, lakini mimi angalau Mungu amenisaidia nimemaliza mara mbili kwa mwaka huu, na sasa nasoma Agano Jipya na muamini Mungu kumaliza kabla ya mwaka kuisha. Na nimejiwekea malengo ya mwakani, nitaisoma mara 7. Nasema ili niwe nimejifunga kwa maneno yangu. Nitaisoma mara 7 na lazima nimalize. Na kutia moyo pia, soma neno la Bwana. Soma hata kama unaona halikusaidii muda huo. Muda utafika litakuvusha. Muda utafika, niliwahi kuhubiri hapa, wakati umelala neno litaongea. Wakati umelala neno litaongea. Wakati wengine wanaota, sisi wao tunasema wanalazilana. Haya, walazilana. Neno la Kiha kulazilana ni kwamba analala alafu anajikuta anaongea, yeye mwenyewe hajui kama anaongea. Nini kimetokea? Akili yake imelala, mwili wake umelala, nafsi hailali. Nafsi ni mlinzi, iko active muda wote, itacheua yale ambayo unakula muda wote. Kwako kucheua iwe ni neno la Bwana. Katikati ya usiku wa manane iwe inasema Bwana ni mlinzi wangu, Bwana ni ngome yangu, sitaogopa uvuli wa mauti. Wakija wachawi wakute hilo neno linatoka ndani yako, litakupigania wakati akili yako haiwezi kupigania, litakusaidia wakati mwili wako hauwezi kusaidia. Ndivyo neno la Bwana lilivyo, unahitaji kuwa nalo kwa wingi ili licheue ndani yako na likusaidie kukutoa kwenye hiyo hali ngumu. Nami ninakuapisha katika jina la Yesu na kuapisha hali ulionayo ya kwamba mawazo yoyote potofu, imani yoyote potofu ambayo imekuzuia mwaka huu kuendelea mbele, leo tumecholea mstari kwa jina na damu ya Yesu Kristo, na mawazo sahihi yataongoza maisha yako siku zilizobaki za mwaka huu na mwaka wote ujao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea uwe kama Petro. Watu wengi wanamsoma Petro kwa haraka haraka. Petro alivyomwona Yesu anatembea juu ya maji, alimwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu nije. Alikuwa anatafuta nini? Neno la Bwana. Alijua neno likitamka la Bwana, hapo anaweza akatembea juu ya maji. Bwana alivyomwambia njoo, akasimama na lile neno, akatembea juu ya maji. Sikiliza, watu wengi sana tunaisoma Biblia haraka haraka, tunajua ya kwamba Petro alipoona upepo alianza kuzama. Wengi tumeishia hapo. Wengi tumeishia hapo. Lakini hatuoni jambo kubwa ambalo lilifanyika. Kasome tena ile mistari. Petro alivyoona upepo unakuja, imani yake ikatindika, akaanza kuzama. Biblia inasemaje? Biblia inasema Yesu akamshika mkono. Hakumbeba, hakumuokoa toka chini ya maji, alimshika mkono. Angalia maneno yanayofuata, anasema nao wawili, Yesu na Petro, wote wakaja wakapanda chomboni. Maana yake nini? Maana yake Petro ni kweli alianza kuzama. Alivyopiga kelele, Yesu unisaidie ninazama, Yesu alipopeleka mkono wake akamshika, imani ya Yesu ikaungana na imani ya Petro, hakuzama tena, wakatembea wote, amemshika mkono juu ya maji. Raba shanda raba saka raba sa. Akatembea amemshika mkono. Maana Biblia inasema wakaja wote wakapanda kwenye mtumbwi. Hakuwa amembeba. Angekuwa amezama angembeba. Angekuwa amezama tungeambiwa amemuopoa. Lakini walikuja wote wakitembea wakaingia ndani ya maji. Haijalishi hali unayopitia, isiharibu imani yako kwa Bwana. Ni kweli inawezekana kuna upepo unakuja, ni kweli kuna dhoruba inakuja. Itazame hiyo dhoruba, usidharau ukasema hakuna dhoruba. Kwa sababu ukisema hakuna dhoruba itakuzoa. Maana ni kweli ipo. Ione dhoruba, lakini mwambie Yesu, kwa imani yako ninasimama kinyume cha hii dhoruba. Yesu, kwa imani yako mimi ni mzima mwaka huu na mwaka ujao. Mwambie Yesu, kwa imani yako hali yangu ya uchumi ni nzuri mwaka huu. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono. Marko sura ile ya 16, Marko ile sura ya 16, anapoagiza kwa habari ya kufanya injili, anatoa agizo la ajabu sana. Wengi wanaishia kuona tu ya kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Lakini Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Alafu anasema watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono ya wagonjwa juu yao nao watapata afya. Ukianza mstari wa 14 kuna jambo la ajabu sana. Biblia inasema Mungu atakuwa pamoja na wale ambao wameamini, watakuwa pamoja naye, yeye atakuwa pamoja na wale ambao wanaamini, na kwa pamoja watanyosha mikono yao kwa wagonjwa nao watapokea afya. Kwa hiyo unapofanya jambo, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, as long as uko sawa sawa na maandiko. Unahitaji kuamini tu ya kwamba Mungu anaweza kufufua hiyo hali yako, Mungu anaweza kufuta hiyo fikra potofu, Mungu anaweza kuondoa hiyo imani potofu. Haijalishi umetamkiwa maneno gani, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hayo mawe tunayavingirisha kama Yafethi alivyofanya, kama Yefta alivyofanya. Tunaondoa kila pingamizi kwenye imani yako, kila uhasi uliopokea kwenye imani yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, leo iondoke kwako na uwe kiumbe kipya, uanze maisha mapya katika jina la Yesu. Familia yako iende viwango vipya kuanzia leo na mwaka ujao, karaba shandarabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muda uliozunguka huo mlima unatosha. Lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana, endelea mbele, simama kinyume cha hiyo imani na hiyo fikra potofu kwa imani sahihi na imani thamini. Be with hope against hope ambayo imetendeka kwako. Kuwa na imani kinyume cha imani. Ni kweli kuna imani potofu juu yako, tengeneza imani inayokinzana na hiyo imani potofu. Have faith against faith. Have faith against faith. Have faith against faith. Uwe na Kinyume cha imani potofu. Uwe na imani thabiti kinyume cha imani thabiti. Ikija imani potofu, tengeneza imani thabiti kwa neno la Bwana. Ikija imani potofu, tafuta imani thabiti kwa neno la Bwana. Acha imani zipambane, kwa sababu vita si yako, vita ni ya Bwana. Unahitaji kuamini tu, unahitaji kuamini tu, amini tu, utafufuliwa kwenye hiyo hali. Tengeneza imani kwa neno la Bwana. Neno la Bwana linazungumza ukweli unaopita uhalisia, kweli unaopita uhalisia, truth ambayo ni supreme kwenye condition unayopitia. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu akubariki hata tutakapoonana tena. Amen.